Ushindi, lazima muweke miungu, na kuna miungu ametaja pale. Kuna baadhi ya mambo yale ameambia, kuna baadhi ya miungu ametaja pale, ile miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa na Wafilisti.
Yes. Mastorethi.
Haya ndiyo miungu Waisraeli walikuwa wanaabudu, wakaacha kuabudu Mwenyezi Mungu yule ambaye aliwatoa Misri na kuwapeleka Kanaan.
Yes.
Wakaacha, wakaanza kuabudu miungu, na sababu ya hii miungu Mungu akawapeana kwa maadui zao, na ni wale Wafilisti. Wakaanza kuwatawaliwa na maadui. Nataka uangalie ile hali walikuwa wanapitia, ilikuwa hali mbaya ya kutawaliwa na adui.
Yes.
Hebu angalia wewe ukiwa unatawaliwa na adui yako, utakuwa na huzuni, utakuwa na kilio, utakuwa na hali ambayo si ya kupendeza. Waisraeli wakawa wanapitia hali ngumu baada ya kufanya dhambi, baada ya kuacha Mungu wao, baada ya kuchukua sauti ya Mwenyezi Mungu kwa urahisi. Walikuwa wameambiwa kama vile tunasoma katika zile amri 10 za Mwenyezi Mungu, usiabudu Mungu mwingine. Haleluya!
Yes.
Hiyo ni amri tunaijua vizuri sana, lakini Waisraeli wakati ule wakachukua hiyo sauti ya Mwenyezi Mungu kwa urahisi, na sababu ya hiyo Mungu akawapatia kwa maadui zao, wakakandamizwa, wakaadhibiwa, na baada ya kuteswa kwa muda mrefu wakalilia Mwenyezi Mungu, naye Mungu ni wa huruma nyingi, akasikia akiwa mbinguni,
Yes. Yes. Amen. Ndio.
akawatuma Nabii Samueli aende awaelezee hivi: kama mnataka kurudia Mwenyezi Mungu, kama mnataka niweze kuwashindia, kama mngetaka niwapatie ushindi, kama mngetaka niwaweke huru, niondoe maadui zenu ili muweze kuishi maisha huru, lazima muondoe ile miungu ya kigeni kati yenu.
Yes. Amen.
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 Haleluya!
Amen.
Napeana sauti ya Mwenyezi Mungu jioni ya leo nikijua kwamba leo hapa Kenya, na si Kenya peke yake, dunia mzima kuna kuomboleza, dunia mzima kukimejaa kilio. Wakati huu tunasumbuliwa na ugonjwa mkali sana ambao unaongeza makali kila siku.
Amen.
Yes.
Tuko na ugonjwa wa corona, na vile siku zinaendelea, huu ugonjwa unaendelea kutia makali, unaongezea makali kila kuchao.
Amen.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkitafuta mbinu hii ya kuangamiza corona, kesho kukikucha, hiyo corona imeongezea makali.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Na sababu ni moja tu peke yake, sababu watu wamemwacha Mwenyezi Mungu, watu wamemwasi Mwenyezi Mungu,
Yes. Yes.
Amen.
watu wameacha ile desturi ya kumcha Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na ndivyo naona kuko na vifo nyingi sana. Baada ya siku unasikia idadi fulani imekufa. Ukifikiri hiyo imeisha, baada ya muda mfupi unasikia kundi lingine la watu wamekufa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumekuwa na njia nyingi sana ambazo zinaleta mauti katika maisha yetu.
Yes.
Amen.
Siku chache zilipita ambazo zimepita, tulikuwa tumesikia basi la shule likiwa na watu wengi sana, limeingia kwa maji na watu wengi wakapotelea pale.
Amen.
Yes.
Juzi tumesikia visa zingine, ukiangalia kwa mabarabara watu wamepoteza maisha yao.
Amen.
Ukiangalia kwa korona, Bado watu wamepoteza.
Yes.
Ukiangalia kuna njaa nyingi sana, hata manyumba kuporomoka, hata maji imebeba watu.
Amen.
Kumekuwa na mauti, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanatusumbua.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mambo kama haya yalikuwa inapata Waisraeli.
Yes. Ndio.
Baada ya Waisraeli kuona yale mambo wanapitia, wakajua haya mambo si ya kawaida.
Yes.
Hata wewe unajua ya kwamba hatukuwa tuna mambo kama haya ambayo tunapitia siku hizi.
Amen.
Dunia mzima, ugonjwa ambao umeangamiza watu wengi sana dunia mzima.
Amen.
Hapa Kenya tunaomboleza. Ukiangalia Uganda, Tanzania, Amerika, Asia, Europe, kila mahali watu wanaomboleza sababu ya vifo.
Amen.
Kuna mauti. Hata wewe ukiwa mahali ulipo, pengine unaona, unaweza ona kama uko na hali, uko na afya, lakini hujui kile ambacho kitakufuata baada ya haya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waisraeli wakaambiwa na nabii Samueli, kama mnataka kumrudia Mwenyezi Mungu, lazima muache ile miungu ambayo ni ya kigeni, mumrudie Mwenyezi Mungu kwa mioyo yenu yote. Haleluya!
Amen.
Amen.
Wewe ambaye unasikia sauti ya Mwenyezi Mungu, kama ukitaka kunasua maisha yako, kama ukitaka kuokoa maisha yako, kama ukitaka kuhifadhi maisha yako, sababu kifo kiko kazini, kifo kinafanya kazi,
Oh yes.
Yes.
kuko na mauti.
Eh.
Sisi siku hizi si zile siku tulikuwa tunasema ni siku za amani.
Amen.
Hakuna amani,
Amen.
Yes.
sababu wakati wowote unaweza pata wewe mwenyewe umepoteza maisha yako, na kama si maisha yako, unaweza sikia jirani yako amepoteza maisha yake, ama mtoto wako,
Amen.
Yes.
ama wazazi wako, ama rafiki yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuko na kilio kila mahali, mauti iko miongoni mwetu, na hujui kama ni wewe ama ni yule mwingine atachukuliwa, ama ni mimi nitachukuliwa.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akatuma nabii Samueli aende aambie Waisraeli kama wakitaka waweze kupatiwa ushindi, kama wakitaka Mwenyezi Mungu awasaidie, lazima waangalie maisha yao, waangalie vile walikuwa naishi, kile ambacho kilikuwa chukizo mbele za Mwenyezi Mungu lazima wakiondoe.
Amen. Yeah. Yes.
Amen.
Wakaambiwa lazima waondoe
Amen.
Amen.
chochote ambacho hakikuwa kinampendeza Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Nao Waisraeli wakasikia sauti ya Mwenyezi Mungu na wakaitii, wakaenda wakatoa chochote ambacho hakikuwa kinampendeza Mwenyezi Mungu katika maisha yao.
Yes. Ndio. Yes.
Sasa siku ya leo ningekusihi uangalie vile wewe unaishi, uangalie maisha ambayo unaishi,
Amen.
Yes.
uangalie, tafakari, jichunguze, uangalie ni maisha gani ambayo unaishi.
Amen.
Je, maisha yako inakubalika mbele za Mwenyezi Mungu? Maisha yako inampendeza Mwenyezi Mungu?
Amen.
Kama si hivyo, ujue hutaweza kuepuka ghadhabu ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Mungu anachukia dhambi, na ninarudia tena, Mungu huwa anachukia dhambi.
Amen.
Yes.
Waisraeli wakati walifanya dhambi, walipeanwa kwa maadui zao.
Amen.
Hata tunakumbuka wakati mmoja walipelekwa Babylon na wakakaa pale miaka 70.
Yes.
Hili ni taifa ambayo tunajua vizuri sana, lilikuwa taifa teule, lakini Mungu hakuwahurumia, sababu Mungu anachukia dhambi.
Amen.
Amen.
Ukiwa hapo mahali ulipo, Sikio lako vizuri na utilie haya maneno maanani, sababu kama utafanya hivyo ujue kwamba Mungu anachukia dhambi.
Amen.
Mungu huwa anachukia dhambi.
Amen.
Yes.
Hakuhurumia Waisraeli,
Amen.
hakuhurumia malaika wakati walimwasi Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Hata wewe hatakuhurumia,
Amen.
Amen.
hata mimi hatanihurumia
Amen.
Yes.
nikifanya dhambi.
Amen.
Haleluya!
Yes.
Amen.
Nataka uone ule unafiki tunakuwaga nao, na haswa sisi wa Kristo. Huo mstari nitarudia tena. Nataka uone ule unafiki ambao sisi tuko nao wa Kristo.
Yes.
Wakristo, leo ni siku ya Jumapili, tumevalia vizuri sana, hata mienendo yetu iko mizuri sana.
Amen.
Amen.
Lakini hebu angalia vile tutavalia kesho, hebu angalia vile tutakuwa tunafanya kutoka kesho mpaka Saturday.
Amen.
Huo ni unafiki.
Amen.
Wakristo tuko na unafiki mwingi sana,
Amen.
na sababu ya hiyo ndio unaona hata Wakristo tunakufa.
Amen.
Hata watu wale ambao Mungu angekuwa akisema hawa ni watu wangu, akajivunia akisema hii ni akiba yangu,
Yes.
Mm.
kama vile Waisraeli Mungu alikuwa anasema hili ni taifa teule, hili ni taifa langu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hao ndio walikuwa Waisraeli.
Yes.
Mungu alikuwa anajivunia sana akisema hili ni taifa langu, na yeyote akainukia lile taifa alikuwa anaona mkono wa Mwenyezi Mungu,
Yes.
Mm.
Yes.
ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ilikuwa juu yake.
Amen.
Lakini wakati walikuwa wanafanya dhambi, hata wakiwa taifa teule, Mungu hakuwa anawahurumia. Jioni ya leo, wewe ni Mkristo, na hata wale ambao si Wakristo ni vyema waweze kubadilisha maisha yao na wawe Wakristo ili waweze kupata uzima wa milele.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Lakini ni vyema ujue ya kwamba hata ukiwa Mkristo na unafanya dhambi, ujue utaweza kuepuka ghadhabu ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu anachukia dhambi
Amen.
na hatambui wewe ni nani ama ni nani.
Amen.
Kuna mahali Biblia inasema that God is not respect of man.
Yes.
Mungu habagui yeyote akifanya dhambi, uwe wewe ni kasisi au wewe uwe ni Mkristo wa kawaida
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
au wewe uwe si Mkristo, Mungu anachukia dhambi,
Yes.
Amen.
na ni vyema tujue hiyo, sababu hiyo ndiyo ukweli, na Biblia inasema ukweli utatuweka huru.
Amen.
Yes.
Tujue kwamba Mungu anachukia dhambi, ili taifa letu liweze kupona, ili maisha yetu yaweze kupona, ili kifo kiweze kuondolewa,
Amen.
Mm.
Yes.
lazima turudie Mwenyezi Mungu kwa mioyo yetu yote.
Amen.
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 Haleluya!
Amen.
Amen.
Hii tabia ya wanawake kuvalia trouser sijui ilitoka wapi, na nataka nikuambie ya kwamba hilo ni jambo moja ambalo limekuwa chukizo mbele za Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Hii ni tabia ya wanawake kuvalia uchi, kwenda mkionyeshana mapaja yenu,
Hallelujah.
Amen.
Amen.
kwenda mkionyeshana vifua zenu.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Sijui hii tabia mlitoa wapi?
Amen.
Amen.
Hii ni mambo ambayo ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Yes.
Wanaume,
Eh.
Amen.
wanaume, tabia ya kushuka nywele mlitoa wapi?
Yes. Yes. Amen.
Tabia ya kushuka nywele wanaume, naongea na wanaume.
Ishindwe. Yes.
Wanaume, Sara, mnataka kufanya nini?
Yeah. Yes.
Huko nafaa kupeleka bibi yako peke yake, ana mtoto wako wa msichana, lakini si kwenda pale kushukwa nywele.
Sarah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lazima nimwambie haya, sababu nikikosa kukuelezea haya, maisha yako mimi mwenyewe itakuwa hatarini.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nikikosa kukuelezea ukweli, sitaweza kuokoa maisha yangu.
Amen.
Kwa hivyo nakuambia haya ili niweze kuokoa maisha yangu.
Amen. Amen.
Na wewe, hata wewe baada ya kusikia hii sauti uweze kuokoa maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waisraeli wakati walimwasi Mwenyezi Mungu, Mungu hakuwahurumia, akawapatiana kwa Wafilisti.
Yes.
Wakateswa, wakateswa kwa muda mrefu.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakateswa kwa muda mrefu, lakini baadaye waliweza kujirudia,
Amen.
Amen.
waliweza kujirudia baada ya kufanya ya kuteswa.
Amen. Amen.
Sasa swali lako ni hili, kwani ni lazima uteswe? Kwani ni lazima yule ambaye ako karibu sana na wewe aweze kuaga kupoteza maisha yake ili wewe aweze kurudia Mwenyezi Mungu?
Yes.
Si umrudie wakati huu, umrudie wakati huu ambao uko na nguvu, umrudie wakati huu uko na nguvu, umrudie
Amen. Amen. Amen.
Amen.
ili uweze kuokoa maisha yako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tukikosa kufanya hayo, tukikosa kutubu, tukikosa kukocha mambo ambayo ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu,
Utaadhibiwa. Yes.
Eh.
tutaangamia.
Amen.
Nasema haya tukiwa na mfano mzuri sana ambao uko machoni mwetu. Narudia hayo, napeana huu ujumbe tukiwa na mfano mzuri sana ya mambo yale ambayo yanatendeka hapa duniani, ya kwamba watu wamepoteza maisha yao,
Amen.
Amen.
watu wengi wamepoteza maisha yao.
Amen.
Wengi walikuwa na afya nzuri, wengi wakiwa na mali, wengi wakiwa na mambo mengi sana wakijivunia, wengi wakiwa na saada nyingi, wamesoma, lakini wacha nikuambie, sababu ya dhambi wamepoteza maisha yao.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nataka uone nguvu yao, nguvu yao ya miaka mingi. Hebu angalia, tafakari haya, usome uende mpaka university, alafu upate digrii ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu baadaye unakufa kwa dhambi.
Yes.
Oh,
Haya masomo yako hayatakusaidia, utajiri wako hautakusaidia, sifa zako hazitakusaidia.
Oh yes. Oh yes. Inegua.
Haleluya!
Amen.
Kile kitakuokoa ni utakatifu, utakatifu wa Mwenyezi Mungu,
Amen. Amen.
Hallelujah.
na si utakatifu ambao ni wa unafiki.
Eh.
Kama vile nimekuelezea ule unafiki tunakuwaga nao siku ya Jumapili. Siku ya leo ni tuko watakatifu, lakini kutoka Monday mpaka Saturday sisi ni wenye dhambi.
Amen.
Huo utakatifu hautaweza kutuokoa.
Yes.
Mungu anataka utakatifu ule wa kweli, ule wa kufanya mambo mazuri, kukiwa usiku, kukiwa mchana,
Amen.
Yes.
ukiwa karibu ama ukiwa mbali.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tuache dhambi, watu wa Mungu.
Amen.
Kama hatutafanya hayo, tujue ya kwamba ghadhabu ya Mwenyezi Mungu inatuandama, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu inatuinda, hasira za Mwenyezi Mungu
Amen. Amen.
Yes.
zinatuinda.
Amen.
Kifo, dunia mzima inaopeleza kifo. Nataka uone vile uko na nchi nyingi sana ambazo zinalia sababu ya maji. Hapa Kenya hatulii sababu ya maji. Hapa Kenya hatulii sababu ya moto.
Amen.
Hapa Kenya tunalia sababu ya mambo mawili peke yake: vifo ambazo zinapatikana katika mabarabara zetu,
Amen.
Yes.
na kifo cha pili ni kile kinatokana na korona.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ama magonjwa.
Yes.
Yaani sababu ya upendo wa Mwenyezi Mungu, sisi kuna mambo mazuri ambayo tunaweza jivunia,
Amen.
Amen.
hata kama tumeathirika, hatujaathirika sana, sababu Mungu anakupenda,
Amen.
Amen.
sababu Mungu ananipenda.
Amen.
Tusichukulie upendo Tusichukulie neema, tusichukulie fadhili za Mwenyezi Mungu kwa urahisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ujue Mungu amekupatia hii nafasi uweze kutubu. Mungu amekupatia hii nafasi uweze kumrudia.
Amen.
Mungu amekupatia hii nafasi uweze kuangalia maisha yako,
Amen.
Amen.
uweze kuangalia maisha yako, Kile ambacho hakimpendezi Mwenyezi Mungu
Amen.
Amen.
uweze kukiondoa katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukifanya hayo ndivyo tutaendelea kujivunia neema ya Mwenyezi Mungu, ndio tutaendelea kusherehekea mambo mazuri ambayo inatoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kutamatisha, lakini ningetaka kukukumbusha ya kwamba Mungu huwa anachukia dhambi.
Amen.
Mungu huwa anachukia dhambi, na sababu ya dhambi akapeana taifa teule
Amen.
Amen.
na ndio Waisraeli, akawapeana kwa maadui zao, na wakaanza kuteswa kwa muda mrefu sana.
Amen. Yes. Amen.
Jioni ya leo Mungu anataka kusikia sauti yake, uweze kuokoa maisha yako, uweze kuokoa maisha hata watu wengine, uepuke ghadhabu ya Mwenyezi Mungu,
Yes. Amen. Yes.
Amen.
na utaweza kuepuka kwa njia hii.
Amen.
Uangalie maisha yako, uangalie ni nini ambacho huwa unafanya ambacho hakimpendezi Mwenyezi Mungu, uweze kukiondoa katika maisha yako.
Amen.
Wacha kusoma kusema wewe umesoma, wacha kusema wewe ni Mkristo, sijui unasema ni Muislamu, sijui unasema wewe ni nani, sijui unasema wewe ndiye mbunge, sijui unasema wewe ndiye sijui nani. Mungu hatambui hayo yote. Kila Mungu anaangalia ni utakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ninashukuru sababu hapa Kenya wengi wetu ni Wakristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa Kenya wengi wetu ni Wakristo.
Amen.
Hebu angalia neema ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Wengi wetu tulizaliwa tukiwa Wakristo, kumaanisha mambo ya Mwenyezi Mungu yako karibu sana nasi.
Amen.
Hebu angalia nchi zingine zile, wale watu wamezaliwa nchi ambazo hazimchi Mwenyezi Mungu, wale watu ambao wamezaliwa katika nchi ambazo hazitambui mambo ya Mwenyezi Mungu.
Gatagatĩ.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi si kama wale, sisi tulizaliwa na baada ya miaka kadhaa au miaka 3 ama miaka 4
Amen. Amen.
tukapelekwa kwa kanisa.
Yes.
Baada ya kupelekwa kanisani tukabatizwa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na wengi wetu tumeokoka.
Yes.
Nataka uone neema ya Mwenyezi Mungu, vile Mungu ametutendea mambo mazuri kama Wakenya.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yaani mambo ya Mwenyezi Mungu yako karibu sana nasi. Mambo ya Mwenyezi Mungu, hebu angalia vile kanisa ziko nyingi.
Yes.
Yaani ukitaka kuabudu Mwenyezi Mungu unaingia kanisa lolote tu lile ambacho liko karibu na wewe.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Sababu ya hayo ama hiyo ni ishara kuonyesha kwamba Mungu anakupenda.
Amen.
Yes.
Mungu anatupenda, na ndivyo unaona kumejaa makanisa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Tunaona Mungu hata kama kuko na mauti miongoni mwetu hatujaathirika kama nchi zile zingine.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, tujue Mungu anatupenda.
Yes.
Mungu anatupenda, na huo ndio ukweli.
Amen. Amen.
Amen.
Na ili tujue ya kwamba yeye anachukia dhambi, ndio mambo haya inatendeka, ili wewe uweze kujifunza, uweze kusoma kutokana na mambo hayo ambayo inatendeka.
Yes.
Lakini sasa nakuuliza, utangojea mpaka wakati ule utaona kifo kiko hapo karibu na mlango wako? Haleluya!
Amen.
Amen.
Utangojea wakati utapoteza mtoto wako, ama usikie jirani yako amepoteza mtoto wake?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vyema turudie Mwenyezi Mungu wakati huu ambapo tuko na nguvu. Turudie wakati huu, turudie Mwenyezi Mungu wakati huu ambao hatujapoteza maisha yetu, wakati huu hatujapoteza mali yetu,
Amen. Yes.
Amen.
wakati huu hatujapoteza marafiki zetu,
Amen.
Amen.
wakati huu ambao hatujapoteza kile ambacho Mungu ametupatia.
Amen.
Yes.
Lakini vyema ujue ya kwamba Mungu anachukia dhambi. Hasira ya Mwenyezi Mungu ikuja juu yako, utakapoteza maisha yako na chochote kile ambacho uko nacho utakipoteza, na baada ya hayo utapoteza uzima wa milele.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, nikimalizia, tujue Mungu anatupenda
Yes.
Amen.
na ndio ametuita mahali hapa tuje tukukumbushe ya kwamba Mungu anachukia dhambi.
Amen. Amen.
Hata kama anakupenda, ujue Mungu anachukia dhambi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na sababu ya upendo wa Mwenyezi Mungu akakuletea ujumbe huu jioni ya leo ya kwamba uondoe katika maisha yako chochote ambacho hakimpendezi,
Amen.
Amen.
chochote ambacho ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu uweze ukiondoa katika maisha yako, ili hasira ya Mwenyezi Mungu isikuje juu ya maisha yako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo tuangalie katika maisha yetu kile ambacho hakimfurahishi Mwenyezi Mungu,
Yes.
tukiweke mbali nasi, na hasira ya Mwenyezi Mungu itatuondokea.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na Mungu ataponya maisha yetu na ataponya nchi yetu. Ndugu zangu, dada zangu, tusichukulie sauti ya Mwenyezi Mungu kwa urahisi.
Amen.
Tuliona mambo yale ambayo alifanya kwa Israeli wakati walifanya dhambi, hakuwahurumia. Na kuna mahali pengine Biblia inasema hakuhurumia hata malaika. Je, unafikiri wewe Mungu atakuhurumia?
Hapana.
Ukifanya dhambi Mungu hatakuhurumia.
No.
Tujifunze kufanya mambo mazuri,
Yes.
tusichukulie sauti ya Mwenyezi Mungu kwa urahisi, lakini tuitilie maanani.
Amen.
Tuache dhambi ndugu zangu, tuache dhambi dada zangu, tuache dhambi,
Amen. Amen.
Amen.
tumrudie Mungu wetu, tuishi maisha ya utakatifu, na hata baraka za Mwenyezi Mungu zitaendelea kuwa pamoja nasi.
Amen. Amen. Amen.
Mwenyezi Mungu ambariki.
Amen.
Naomba kuomba ili tuweze kufunga jioni ya leo. Wacha tuombe.
Amen.
Baba yetu aliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ni asante sababu ya sauti yako jioni ya leo ambayo inatuhimiza tuache dhambi na tuweke mbali ambacho ni chukizo mbele zako.
Yes. Amen. Amen.
Umetukumbusha bila Waisraeli uliwapeana kwa Wafilisti wakateswa sababu ya dhambi, naye kupitia nabii Samueli ukawaambia waweke kando chochote ambacho kilikuwa chukizo mbele zako, wakiondoe katika maisha yao, na wakati walifanya hivyo ukaponya maisha yao.
Amen. Amen. Amen.
Jioni ya leo tunaomba utusaidie kuondoa katika maisha yetu chochote ambacho ni chukizo mbele zetu ama mbele zako, ili uweze kuokoa maisha yetu.
Yes.
Yes.
Tumeona mambo mabaya ambayo inatendeka, kifo kiko miongoni mwetu, lakini Baba yetu aliye mbinguni, tunaomba uweze kutuokoa, utusaidie kuondoa chochote ambacho hakikufurahishi, chochote ambacho ni chukizo mbele zako, utusaidie kukiondoa katika maisha yetu, nazo baraka zako na neema zako ziwe pamoja nasi. Ni asante, na tunaomba utusaidie na uweke ndani yetu moyo ambao ni wa kukutii, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Shangilia Yesu.